Uongezeke. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Ay,
wewe uongezeke.
mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Ai,
wewe uongezeke.
oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Ay, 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 ay.
wewe uongezeke.
Oh, mimi
Nipungue, wewe uongezeke.
Mkono makofi, twende. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke,
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Oh, mimi
Nipungue, wewe uongezeke.
ay, ay, ay. Ai. Sheba, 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 sheba. Nyasaye lindo moyo, Nyasaye lindo moyo. Shetani na boraraza, anyola roho yikaye.
Alinda umoyo, Nyasaye alinda umoyo, shetani na boraraza.
Ay, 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 ay.
Ikaye.
Nyasaye lindo moyo, Nyasaye lindo moyo. Shetani na boraraza, anyola roho yikaye.
Alinda umoyo, Nyasaye alinda umoyo, shetani na boraraza, anyola roho ikaye.
Wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Wela, wela, wela.
Wela, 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 wela.
Ni wino rindora.
Wina, wina, ra, ibiri wa Yesu.
Ni wino rindora.
Wina, wina, ra, ibiri wa Yesu.
Piga, piga. Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Ibilisi bye bye.
Bye, bye, Ibilisi, bye. Bye, bye.
Ibilisi bye bye.
Bye, bye, Ibilisi, bye. Bye, bye.
Waliotubu twende twende.
Twende, twende, waliotubu twende, twende, twende.
Ibilisi bye bye.
Bye, bye, Ibilisi, bye. Bye, bye.
Cheza cheza. Iko chema na ruka ruka. Che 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 che. Ibilisi bye bye.
Bye, bye, Ibilisi, bye. Bye, bye.
Ibilisi bye.
Bye, bye, Ibilisi, bye. Bye, bye.
Ibilisi bye.
Bye, bye, Ibilisi, bye. Bye, bye.
Waliotubu twende twende.
Twende, twende, waliotubu twende. Twende, twende.
Waliotubu twende twende.
Twende, twende, waliotubu Twende,
Ibilisi bye.
Bye bye, Ibilisi, bye. Bye bye.
Waliotubu twende.
Twende, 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 twende.
Yera gururiba.
Kwa Yesu ndambukanga changara ngwechikimi misanga mzimbazize misanga mawere mukuki wituruka makutani waini emirembe jisunuka Isanga mawere ubuki kwituruka makutani waini emirembe jisunuka.
Nzanga. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Shangilia Yesu muweza. Yesu aliyekufa msalabani, Baba yetu aliyetutoa mavumbini akatuinua juu, akatutoa kwenye aibu akatupea sifa, akatutoa chini akatuweka katikati, akatuinua mpaka pale juu, ambaye tunaomba aendelee kutuinua. Pigia Yesu shangwe na nderemo jamani. In the name of Jesus. Ninataka nitangaze kwamba Liamagare imebadilika, ya kwamba Liamagare mmebarikiwa, ya kwamba kila mtu aliyekanyaga mahala hapa akaitwe mbarikiwa in the mighty name of Jesus. Ninaomba ya kwamba tutaendelea kuimba baadaye, lakini kwa wakati huu mniruhusu tuendelee na program. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishangilie Mungu kwa sababu ya madhabahu, wale our main speaker, our yearly meeting led by PC Bwana Stanley Madoya, tunakuheshimu and thank you for coming today with your office. The men of God and the women of God, including my mother Pastor Ross, na kuona umekuja kando koranga ndio. Praise and worship na kila mtu na all delegates ambao wamekuwa hapa siku 5. Si Mwenyezi Mungu awabariki, si Mwenyezi Mungu awatende mema, si Mwenyezi Mungu awainue zaidi ya jinsi alivyoniinua, ya kwamba msiombe bali mpatie, muwe watu wa kusaidia mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka nikaribishe the host watusalimie. Watu wa Liamagare wamekuwa wazuri. I want to report Bwana Clark. This is the conference ambayo hatujakuwa na kesi hata moja ya mtu kupoteza bag, nguo, chochote in terms of outsiders kuja kutuvamia. Our security has been very good. Kama kuna cases, then our own delegates, maybe mtu aliona ya mtu ni mzuri kwenye wanalala. But it's not like we were somewhere and there was a public outcry. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaribishe kiongozi wa Liamagare, the host, so that you introduce your people. We appreciate you. Baba, mmekuwa wema na Mwenyezi Mungu akawatende wema pia. Karibu.
PC wetu Vihiga Yearly Meeting, mhubiri wetu, kiongozi wa Young Friends Program Yearly Meeting, wahubiri wote waliofika hapa, abangele bosi abakuduka mko kongamano hili, mcheliza mosi mrembe mrembe kandi kutanga nzini William Emodia, presiding clerk Liamagare Quarterly Meeting. Cha kwanza nitashukuru Mungu jinsi alionipa uzima, nimefika siku ya leo nikiwa mzima. Cha pili, nashukuru Mungu kumweka hai nyinyi Young Friends Program tangu mfike hapa Liamagare. Mungu alimpa uzima, amefika siku ya leo, hatukusikia chochote. Sasa ningehitaji wafuasi wote wa quarterly meeting Ya Nyamagare, Young Friends Program, Quaker Men, USFW, kujeni hapa mbele tushangilie Mungu jinsi alivyotuweka tukakaribisha wageni wetu. Fanyeni haraka, wakati huu ni wetu. Young Friends Program, abangele bosi. Abantu bosi bili amagale, genda kibwangu, gendi bwangu, gendi bwangu, gendi bwangu kwena kotemu lwimbo uluburugasu kabisa. Mandi gale ano nenda balindi na steering committee, planning committee, abantu bakema bacherize. Genda gikubwangu.
Bonene kubita mwigulu ukandi bwabita liloba obuyanzi bwa Nyasaye bobeyene zingulu buratigala ndyuka zozo migane miga zinginga azende zibita n'obwami bwa bugwa abandu babula kusala mbalanga magina kugwa obuyanzi bwa Nyasaye buratigala kase zimamasi ezeze ku bandu zingerosi balyema kalyezea anzazi bobwino nezigulu kung'oda nemisala jebekalamu n'abantu bose bang'ode kung'oda buyanzi bw'omwami ebweno sebudukamba kaleze kunyala kung'oda gosiko kuli gulu obuyanzi bwa Nyasaye bubeyene zigulu buratigala ndyoka zozo megane mega. Na Bwana Yesu asifiwe.
Abandu bosi walikala na manene kola presiding clerk Nyamagare village meeting atigale yaha. Presiding clerk Nyamagare monthly meeting atigale yaha. Quarterly meeting Nyamagare main office. Abalindi na pastor batigale kuyaha. Ma planning committee chairman ni timu yeye bekuyaha kwane kwimirembe. So ndatanga nende presiding clerk Nyamagare village meeting. Njerize buzwa nimbolelieta.
Ubwali bosi na pisi wetu na bageni bosi abamudochiano kucheza na mulita Yesu. Mirembe bosi, mirembe ja Christmas, mirembe ja bageni. Na Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Selina Obia, mlinzi wa kanisa hii.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Rosa Demi Otengo, Coordinator Sunday Church School.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Flora Anindo, Vice RC.
Praise God. God is good and all the time. Mimi nafurahi kwa kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa wakati ambao tumekuwa na nyinyi. Na kwa majina naitwa Celia Okango, nikiwa secretary wa quarterly meeting YFP. Mbarikiwe mtakapoenda.
Bwana Yesu asifiwe. Mlembe bosi, mlembe kande. Mi kwanza nisichukue hii fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni umbali ametutoa. Najua kwamba imemgharimu mkono wake. Mi niko na furaha, furaha, furaha. Hata nilikuwa natamania tu tuendelee tu mpaka tukue hapa mpaka tarehe 1. Kwa majina naitwa Agnes Jumba, Quarterly Meeting YFP Clerk. Mbarikiwe.
Abirwatsi befwe nabosi abakhwisire mulibukana elyamakale, mulembe bosi, mulembe khandi. Ifwe nobuyanzi bukali khubola abana befwe sande khwisa mwitala lye lyamakale. Olwa mutsya murule namuyile mirembe chefwe namuchende nomulembe khumera nilea omenyi nimbe omulindi wa monthly meeting main ali amakale sande.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Alex Omogo nikiwa Vice Chair wa Planning Committee. Asante.
Bwana asifiwe. Mlembe bosi, mlembe kandi. Sobere ndi ndange kwithomina sayuti mwali nikuthirila ndi efriend kobe moyo. Sobere ofisi ya Vihiga bila yearly meeting youth bali ne discipline. Sobere ndi thammanyi gasi andakora nindu hakikisha mugoni burahi mbochi burahi kohenga hamugoni nasaba gasizi.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kadenge Beverly, Treasurer YFP Lyamagale Quarterly Meeting.
Mrembe bosi, mrembe bosi, mrembe kandi. Zini Janet Mnubi, nembe recording clerk wa Lyamagale Quarterly Meeting.
Bosa behaliyo bwari na bosa bahunyaliyo khulala lituhu mbole mirembe bosi, mirembe khandi. Buyanzi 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 mwoyo kusangaranga, buyanzi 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 khwitsomnya omwami, lwabali na bitu lwabaduchi hano khobe nobuyanzi mu myoyo jetu. Ise ranga khukhalusila Nyasaye hembwo khumukambo mulayi kuno ndio okwakhunyalie ise neiwe khukulole singa kufwana mbu, si ndio? Banga bayanjirekho. Wengine wamekasirika. Basi bado tuko hapa, tutatengeneza hiyo furaha, sawa? Sawa. Kwa majina naitwa Joy Buluku, na katika hii semina nilikuwa treasurer wa planning committee, na nawashukuru nyinyi wote kwa sababu bila nyinyi sisi tungekuwaje? Ni furaha tu kwa wote walichukua muda wao kuja kukaa hapa nasi, wakajipapasa kwa mifuko kufanya hii semina iwe successful jinsi ilivyo. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mengi machache nitasema neema ya Bwana imetosha. Wakati mtakuwa mnarudi kwenu, peaneni salamu zangu huko kwenye mtaenda. Sawa sawa. Na labda hawa watoto tumepitana ama tumekwaruzana kidogo kidogo pale kwa maji, hapo kwa chakula, ni kawaida, si ndio? Lakini yote iko sawa. Tuseme jina la Bwana Yesu lisifiwe, sivyo? Kesho tunakuja kwenu, usinifanye vile nilikufanya. Wacha tuwe wa marafiki, sivyo? But najua hatukukosana.
Wote hawa wote nimeunda marafiki wapya, sivyo? Hata mimi nimekuwa rafiki yako, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Asante kwa nafasi. Presiding Clerk, Vihiga Yearly Meeting. Abageni bosi from Vihiga Yearly Meeting, our main speaker. Delegates wote ambao walifika Lyamagare, hamjambo? Mirembe bosi, mirembe kandi, emirembe ja asubuhi. Sobera lita lyange bananga Edward Okango Kamadi, nze yuwali secretary we conference ya Kobe Mweno. Na kwa niaba ya steering committee tunasema asanti wote ambao walitoka mahali ulitoka, mkaja hapa Lyamagare, mve mvumilia na sisi, mwakwikuzira mulakada handa likwichukulia bulahi dabe owonda maganda gatonyi munda meneja kuzula, onde ne kumusuguma kumaze, onde nabula kwisinga no. Kwa niaba ya steering committee tunaomba msamaha, si ndio? Na mndu nasabye msamaha somo mbera. Sobera kuli secretary Morande, way forward yetu oro ekebenze nchana kobe nacho hambere hakuzia kwena kutuze hano e marking scheme, no? In that ekebenze nchakuli nakobe nacho na saye na yanzi hambere, it will be the best. Amagoso gakwakolomba gosi kwakobungiza ninda gande agakwagokola bulayi kandi sikobe kuna akokoli bulayi kwakogosaza gosi. Asanti kwa kutuvumilia, na niseme hivi, binadamu akosi makosa na hosi hozi ezawe kuzirange, no? Because nyinyi ni young na ni youth, mbe mixed gender, vosi hamtuli mwiranye mirembe jetu, msalimie wazazi, muambie Lyamagare wako na wako wazima. Mungu akipenda tutakutania conference mahali pengine ama tutakutania kwa kanisa lingine. Niko na maneno mingi ya kusema sana, lakini kwa sababu ya muda wacha tukatize. Main speaker anataka kuongea. Nipongeze main speaker, very powerful. I think yeye ali the best mu conference yemu, sigabe ndio? Nohonzio libobe. He was the best main speaker. Mbola Nyasaye kanda mugasi ni nyumba yeye wazia kandi hani mirembe jili ya magare. Mawalindi betu bosi from the yearly meeting, kwa niaba ya Lyamagare kobola asanti, tumecooperate vizuri kwa kusukuma na kuzia kudukiza na kwidiji kandi kwila na hagati, no? So tunasema asanti. Everything yenye tumefanya hapa sebera wafika kumkendo mahali umetoka umejifunza kitu Lyamagare, no? Na tunasema hivi, steering committee iko na vitu mingi ya kupanga, na sisi na huyu mwanaume mmeona tukitembea mara mingi, tumejaribu tufike mahali tunaweza. So kwa sababu ya muda ningesema Mungu awe nanyi, muwe na Christmas njema, mtakapoenda shuleni msome vizuri. Mungu afungue njia zenu, muwe na maisha mema. Na sawa gasi bosi.
Sunday, secretary amenena. Kabla sijasema langu, ningependa chairman Lyamagare Primary School. Najua wewe ndio ulitupatia nafasi hapa. Just come and say jambo. Chairman ama ni chair lady ya? Pia head teacher akiwa karibu, nafasi ndio hii.
Wageni wetu kutoka yearly meeting,
Our former the speaker and all the visitors and all the candidates. How are you? Habari zenyu? Mnajisikiaje? Eh? Asante. Mimi namkaribisha hapa and I'm very happy because during your stay here sijasikiako maneno mabaya kutoka kwa nyinyi. Pongezi. Mkuwe watoto wazuri namna hivyo, Mungu ambariki. Mmepata hapa neno na hiyo neno itamsaidia maishani. Let it be a history. I was saved when I was at Lyamagale Primary School, si ndio? Let it be a history in your life. My name is Pastor Gamsa, Chair Lady of Lyamagale Primary School. Mutembee vizuri.
Halo. Pigieni makofi tafadhali. Ndebahe. Ulusungu simwakuhula. Eh? We are educated and learned. Sunday. Sitawachosha. Wacha nitambue majina yangu. Majina yangu naitwa Willy Omolo, nikiwa mimi ndio nilikuwa chair planning committee ya haya maneno ambayo yameendelea hapa. Mikakati hizi tulizianza kitambo, tukawa tunapanga polepole, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika tamati ya yale ambayo tulikuwa tunapanga. Tumshukuru Mwenyezi. Sigabe ndio. Sunday. Nataka niseme hivi, wale wote ambao walishirikiana pamoja nasi kuandaa mambo haya, Mungu wa neema akawabariki kila mmoja. Wale wote ambao wameshiriki pamoja nasi kwenye semina hii ama camp hii, pia Mungu awabariki. Kwa sababu unajua ingekuwa ni jambo la ajabu sana kama tungepanga kongamano kama hili alafu mkose kukuja. Si ni baraka kwetu? Sande mno hapa mahali muko mbe mngoma. Lwakutura hano gena muhandike history sigabe ndio ya kwamba mwali kumuzike muzileke caves sigabe ndio. Kwa hivyo tutawapeleka huko pia, huko juu kuna swimming pool ambayo tutaenda kuswim alafu tuone caves, si ndio? Yaani kuhakikisha kwamba Lyamagale tuko sawa. Nataka nimalizie nikisema hivi, ofisi ya yearly meeting planning committee yetu tumefanya kazi pamoja na hakuna mahali ambapo tumegongana. Kama tumegongana ni kwa mawazo tu, lakini baadaye tulikuwa tunafanya nini? Tunashikana pamoja. Kuna kijana ambaye kwa hakika kwa kongamano hili nimemtambua, na bila yeye kwa hakika conference hii haingetendeka, kwa sababu kila wakati tukitaka besheni ako pale, tukitaka maji ako pale. Si mnamtambua? Kwa jina anaitwa Robert Etole aka Jeshi. Ningependa aje hapa in my own way ni appreciate ile kazi ambayo ametufanyia hapa. Si ni ukweli? Jeshi, karibu. Pigieni yeye makofi. Kijana huyu ningependa kuambia hivi, tukitoka hapa kila mtu ana talent na kipawa chake, si ni ukweli? Tusione tu watu hivi, tuwa impress, tukae nao pamoja. Asante, pigieni makofi pia. Asante, naona mwingine anakuja kumappreciate.
Karibu. Jeshi kuja. Jeshi come. Thank you very much. Sante, sante. Mungu atubariki. Jeshi. Very good. Unajua Mungu hupeana vipawa zake, si ndio? Na kila mtu ako na mgao wa. Asante sana. Very good. Pastor Tangulende ba appreciate nini?
Sawa, jeshi atasimama pale. Kama unataka kumappreciate, nenda tu muappreciate tunapoendelea na program. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nichukue nafasi hii kushukuru kila mmoja ambaye tumekuwa na wewe hapa, tumeishi vizuri. Urwamira nayengo mbeni Christmas yendahi nomuhego mushomurahi nasala bagasize mushiri mirembe jili ya Magare. Pastor Bruce Agama, quarterly meeting ya Magare. Asante.
Hata mimi pia nataka niwa wish Merry Christmas. Mpeane salamu za Liamagare. Tunawapenda wote, si ndio? Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ya yearly meeting ikiongozwa na presiding clerk Bwana Stanley Madoya, main speaker wetu Bwana Pastor Liazura, YFP office na vijana wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama memba wa Liamagare ninasema asanti kwa kufika kwenu mahali hapa. Hakika mumekuja kuzua baraka hapa na mtawacha baraka hapa. Tunasema ni asante kwa maombi ambao wachungaji wameomba katika ile eneo letu, kwamba mtakapotoka hapa mwende mkutano na baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ombi letu kama wanaliamagare. Nashukuru the planning committee na ofisi ya YFP jinsi walivyoshirikiana. The conference has been smooth. Mahali popote penye watu wako lazima kuwe na changamoto, hiyo ni kawaida, and we learn from challenges. Kwa hivyo sote tutakaposonga mbele we shall prove na mambo yatakuwa sawa. Kwa majina najulikana kama Gilbert Angose, nikikuwa Vice Presiding Clerk Liamagare Quarterly Meeting. Asanteni, msafiri kwa baraka.
Asante. Asante kubaka Moroma yao ya Liamagare Quarterly Meeting members. Mimi nikiwa presiding clerk, nitashukuru kwanza ofisi yetu ya yearly meeting kukuletea kongamano hapa. Cha pili, nimefurahi sana kuona Wamaragoli na kabila nyingine zote mmefika hapa. Na kitu ambacho ningeongezea ni kwamba hapa ni Mung'oma ambapo Mrogoli alianzia. Nyinyi mmefika hapo. Sijui kama mmefika kwa caves zake bado, eh? Basi ni hapa juu, sio mbali sana. Ni hapa juu. Huyo ndio alituzaa sisi. Na kama tunatumia Kiswahili, tafadhali tusisahau kilugha. Wakati wetu tulikuwa tunajifunza vernacular in school. Kimaragoli, watoto wamekuwa Waswahili tupu, tunapoteza lugha yetu, lugha ya mama, mother tongue is very important. Utamaduni unaanzia kwa lugha, alafu unaenea. Kwa hiyo namshukuru jinsi mliokuwa hapa, na mkifika nyumbani mpeleke salamu za Liamagare Quarterly Meeting kwa vijiji vyenu. Asanteni kunisikiza. Vile nisema ni William Emodia, presiding clerk ya Liamagare Quarterly Meeting. Asante.
Pigieni Liamagare makofi. Piga makofi mazuri, wacha uchoyo jamani. Hata makofi, sadaka ya makofi. Thank you so much Liamagare. Mungu awabariki, awatende mema.
Kabla niingize ofisi yetu ya yearly meeting, nataka nikaribishe rafiki yangu mmoja ambaye pia jana ilifaa afike kwa ile sadaka yetu takatifu, lakini hakufika, na kwa sababu najua naenda kwingine, nampea dakika 2, na najua ni mtu amesoma, atachukua tu hizo mbili so that you allow us continue with the program. I want to take this opportunity, Mama Winnie Majani, I want to welcome you on this. Jana unasikia hizi vyombo ziongee vizuri. Thank you so much.
Asante sana viongozi wetu wa kikanisa, Gen Z Church kwa jumla, Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Gen Z hoye! Gen Z power. Asante bambe zidaka zibiri na ndavugura zibiri. Nze kulita ni Winnie Majani na nzizi kubachiriza Mirembe ja Mungoma, Mirembe ja South Maragoli. Naona vijana wetu wako hapa na inzi ndayanza youth. Kwala youth vingira mbunge bali mchere babola MP sawataki ujinga. Na sibamana bareka usiru ku tusidharau youth. Na kama tuko hapa youth na mbaboleza kindu kila ko focus on education. Inze ni mama sawa mashinani, naangalia girl child tena naangalia boy child. Manikani noreka boy child mabazia munasori na ni warai kweli. We want to focus on education, we want to focus on ourselves so that when we go back home, we give our parents what they enable us to go and do. Sawa sawa. Mani marambora, mani kande norora Winnie Majani, omana kande nagaendebe yabakere, woman representative. Na hii kiti ambayo inaitwa woman rep ni ya kusaidia vijana kama nyinyi, ni ya kusaidia kina mama na inakusaidia wanabiashara wadogo wadogo. Ku lena endebe the woman rep muro liko ya kweli ni mwibele Winnie Majani, na niko hapa kuambia wacha tu focus kama wanavihiga ili kowe koli majimbo gande, tusaidie kina mama, tusaidie vijana. Nowadays youth have sunk into depression kwa sababu hawana namna. Na if we work together as Vihiga, tutasaidiana polepole mpaka tufike kule. Mani Marambora Church, we need to support the church as leaders kwa sababu wamewacha kwenda kwa pombe, wameacha kwenda kwa sigara babedaha. So we are supposed to support the church in general because without the church we are nothing. Kalikowela chigira Nyasaye. Na ndekea isada nitarudi kuongea siasa, wakati huu ni kujengana kiroho. Asante sana for the welcome. The church, I'm with you. Inze ndari Kaimosi Girls, iskuru ya Barina. Kanize kugange lito, ndari president wa Friends. Kusinze mbe Friends. Kuna mwenye anapinga? Mungu awabariki sana na wapenda na nitarudi.
Asante, ametupatia shilingi 3,000. Tunashukuru, tembea salama. Treasurer. Bas, nataka nikaribishe the following watusalimie, wamekuwa watu wa maana. Nataka nikaribishe Camps and Seminars, that is Chair Omwami Joseph Luvai, Secretary Nancy Afandi kutoka Mbihi, Luvai Chavavo. Alafu nikaribishe my great friend ambaye hajalala popote, who has been our camp director, Bwana Mesha Kamata. Amwata, come and say hi to the youth in that order.
Main speaker, presider. Oh, it's okay. Kucheza ne bosi mlembe bosi. Inge kirikora kwe kindu eka secretary kuchirizeku.
Ofisi yetu ya yearly meeting ikiongozwa na presiding clerk, pastors na watoto wangu wote, ni wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni Furaha Kufika siku ya leo haijakuwa rahisi, lakini nilipoenda katika Biblia, sermon ya pastor ilituambia tumekuja kupata nguvu mpya. Nilipata nguvu mpya ndiposa tumefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, mengi yatasemwa na my chair, lakini I wish you Merry Christmas and Happy New Year. Mtakapoenda nyumbani msalimie wazazi. Kwa majina vile mmesikia ni Nancy Afandi, nikiwa mama wenyu wa Camps and Seminar.
Asante sana secretary. Main speaker, presider, wachungaji, YFP chair, Vihiga Yearly Meeting, afisi ya Vihiga Yearly Meeting ikiongozwa na presiding clerk Stanley Madoya, praise and worship team, delegates wote na wale wengine wote ambao wamefika kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii nafasi ambayo amenitunukia kwa ajili ya kuishi tena na kwa ajili ya kumwabudu.
Afisi ya Vihiga Yearly Meeting ikiongozwa
Bwana asifiwe. Ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza kabisa mimi niwashukuru watu wa Liamagale kwa ajili ya hii nafasi ambayo amenitunukia kwa ajili ya kuishi tena na kwa ajili ya kumwabudu.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambao wamekuwa hosts, wametusaidia sana kuishi tena, wametuwezesha kufika siku ya leo tukiwa katika hali iliyo nzuri. Kuna wajamaa hapa bwana, upande wa security, yaani mbwa alikuwa anatembea tu nje kidogo, kikundi kimekuja mbio. Bwana asifiwe. Mungu azidi kuwabariki. Kuna wale ambao walikuwa jikoni, kuna wale ambao wamekimbia hapa na pale, watu wa Liamagale tunawashukuru. Shukrani zangu zingine ziendee quarterly meeting leaders kwa ajili ya kutuletea delegates na pia kwa ajili ya kusimama nasi katika hali ya kutuletea food budget, maana pakubwa mmeweza kufanikisha hii conference.
Kwanza kabisa mimi niwashukuru watu wa Liamagale ambao kwa ajili ya hii nafasi ambayo amenitunukia kwa ajili ya kuishi tena na
Asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa watu wa Liamagale zingine ambao wamekuwa hosts wote wametusaidia sana kuishi tena, tofauti tofauti siku ya leo, lakini nashukuru maana mmeweza kujiconduct katika hali iliyo mzuri.
ya kumwabudu, tukiwa katika hali iliyo nzuri. Kuna wajamaa hapa bwana, upande wa security, yaani mbwa alikuwa anatembea tu nje kidogo, kikundi kimekuja mbio
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo basi mimi nawatakia sherehe za Krismasi na ufanisi mkubwa kwenye mwaka ujao.
Bwana asifiwe. Mungu azidi kuwabariki.
Mungu awabariki.
Kuna wale ambao walikuwa jikoni, kuna wale ambao wamekimbia hapa na pale, watu wa Liamagale tunawashukuru.
Mungu akitujalia tukutane next conference mahali ambako chair na afisi yake wataweza kutuagiza.
Shukrani zangu zingine ziendee quarterly meeting leaders kwa ajili ya kutuletea delegates na pia kwa ajili ya kusimama nasi katika hali ya kutuletea food budget, maana pakubwa
Mungu aweze kuwabariki. Naitwa Joseph Luvai Kigode. Asante.
Asante.
mmeweza kufanikisha hii conference.
Itikadi yote
Bwana asifiwe.
Kwanza kabisa mimi
ikifuatwa
Bwana asifiwe.
niwashukuru kwanza kabisa watu wa
Watu wa
na wageni
Liamagale
Liamagale zingine
maalum kifuatwa na main speaker
ambao kwa ajili ya hii nafasi
delegates wote, maana
ambao ni delegate
wametusaidia sana kuishi
hatujaweza
patia mwenzako high five.
tena
nafasi tofauti tofauti, lakini nashukuru maana mmeweza
Mbole Mwami Yesu yako yanza.
tukiwa katika hali iliyo nzuri.
kujiconduct katika hali iliyo mzuri.
Alafu namwambia pia utamwambia
Kuna jamaa
Bwana
nini
hapa bwana, upande wa security, yaani
asifiwe. Bwana asifiwe.
utamwambia nini
mbwa alikuwa anatembea tu nje kidogo,
Hivyo basi mimi nawatakia sherehe za
ukimwona nani?
kikundi kimekuja mbio.
Krismasi na ufanisi mkubwa
Amen. I have been your
Bwana
kwenye
camp
asifiwe.
mwaka ujao.
director.
Mungu azidi kuwabariki.
First of all, I
Mungu awabariki.
Kuna wale ambao walikuwa
Mungu akitujalia
may say iwapo
jikoni, kuna wale ambao wamekimbia hapa na
tukutane next
tulikrashiana kidogo
pale, watu wa Liamagale
conference mahali
tusameane,
tunawashukuru.
ambako
sawa? Kuturea
Shukrani zangu
chair
ni miotho jetu
zingine ziendee
na afisi yake
joe miniki misereze
quarterly meeting leaders
wataweza kutuagiza.
niba kubitaniku
kwa ajili ya kutuletea delegates
Mungu aweze kuwabariki.
kinga mulimo kinga
Naitwa Joseph Luvai Kigode.
na pia kwa ajili ya
mulitebo rizimba
Asante.
kusimama nasi katika hali ya kutuletea food budget, maana pakubwa mmeweza kufanikisha conference.
basizibezo no nabuza sandize gasi azarekomeka shiwa chababeka korati balobe nazo kekora chekoreka.
Kwanza kabisa mimi niwashukuru kwanza kabisa watu wa Liamagale ambao kwa ajili ya hii nafasi ambayo amenitunukia
So sandize maalum shukuru girls, shukuru boys and
Maana
saidia sana kuishi
saba
hatujaweza kuwa
tena
bamutulano, you receive a double portion
nafasi tofauti tofauti, lakini
siku ya leo
of your blessings.
nashukuru maana mmeweza
tukiwa katika
Onore
kujiconduct
hali iliyo nzuri.
zingabe ali kabere kobeta ziwanora
katika hali iliyo mzuri.
Kuna jamaa
Bwana
rwaza
hapa bwana, upande wa
asifiwe. Bwana
nabareka
security,
asifiwe.
utamwambia nini
yaani mbwa alikuwa anatembea tu nje kidogo,
Hivyo basi mimi nawatakia sherehe za
ababori fisi banori fisi.
kikundi kimekuja mbio.
Krismasi na ufanisi mkubwa
Amen. Ninapomalizia nishukuru
Bwana
kwenye
host
asifiwe.
mwaka ujao.
director, the likes of Pastor Manya,
Mungu azidi kuwabariki.
Mungu awabariki.
tumekuwa nao the whole
Kuna wale ambao walikuwa
Mungu akitujalia
night, akina
jikoni, kuna wale ambao wamekimbia hapa na
tukutane next
Andrew Adega
pale, watu wa Liamagale
conference mahali
electrician,
tunawashukuru.
ambako
tusameane, sawa?
Chairman
Shukrani zangu zingine
the brother mtoto wa Henry Kamadi, my brother there.
Kuwabariki.
Kenga mulimo tumefanya naye kazi nzuri sana. Uko mbele wote makono jamani.
Nabuza sandize
Tuongeze makofi ya wapishi jikoni jamani. Tuongeze za security. Hatujiongezee yetu wenyewe.
Maalum.
Asante. Ninapomalizia kuna kijana sijui ni wa Maanga. Kuna kijana mlipokuwa mnaenda crusade, that boy angepanga madhabahu, apange vitu, ungetokelezea utamwambia
Tukiwa katika tu nje
mtoto wa Henry Kamadi na chairman, tunaambia huyu mtoto ako sawa. Baba aziza mkusedi kana kati garazano kabange zindebe maya magos mwenye mwatura mulingi zindebe zipindi Adega kala kabanga zie maya magos. I don't know kama kijana Masana ako wapi?
Chairman The brother mtoto wa my brother there.
Kuja, kuja my brother, kuja, kuja Angebakia pange anzie kwa madhabahu, na tulikuwa na yeye hapa, namwambia kazi mzuri, tumpige makofi jamani.
Tuongeze makofi ya wapishi
Na kwa ishara hiyo niko hapa, wacha nipatie shilingi 200 atapatia,
tuongeze tujiongezee yetu wenyewe.
Asante. Mbarikiwe jamani, tupige ofisi yetu makofi jamani.
Kuna Maanga.
Kuja, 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 kuja,
Kuja.
Angepanga madhabahu,
Simama hapo, simama hapo my brother, please.
Ulifanya kazi ya maana, watu wangetoka sema tunaenda crusade, angeniambia chairman, mimi nabaki napanga viti, nafanya nini? Ungepata viti ziko laini.
Mwenye mwatura mulingi
Tupige makofi jamani, tupige makofi.
Mungu abariki. Naomba kila mtu akavuke mwaka, tukutane 2025 and may God make our dreams.
Angebakia pange anzie kwa madhabahu, na tulikuwa na yeye hapa, namwambia tumpige makofi jamani.
kazi mzuri, Tuongeze makofi ya wapishi
Na kwa ishara hiyo niko hapa, wacha nipatie shilingi 200 atapatia,
tuongeze tujiongezee yetu wenyewe.
Tufanye hivi.
Asante. Mbarikiwe jamani, tupige ofisi yetu makofi jamani.
Mungu akubariki Mesha.
Kuja, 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 kuja.
Jana tulikuwa na sadaka takatifu. Mheshimiwa
Simama hapo, simama hapo my brother.
Hakuweza kufika, lakini
Ulifanya kazi ya maana, watu wangetoka sema tunaenda crusade, angeniambia chairman, mimi nabaki napanga viti, nafanya nini? Ungepata viti ziko laini.
Primary alikuwa
Tupige makofi jamani, tupige makofi.
Nilimwalika hapa,
Mungu abariki. Naomba kila mtu akavuke mwaka, tukutane 2025 and may God make our dreams.
Angebakia
Pange anzie kwa madhabahu, na tulikuwa na yeye hapa, namwambia tumpige makofi jamani.
kazi mzuri, Tuongeze makofi ya wapishi
Na kwa ishara hiyo niko hapa, wacha nipatie shilingi 200 atapatia,
huyo tujiongezee yetu wenyewe.
And I really want him fanye hivi.
Asante. Mbarikiwe jamani, tupige ofisi yetu makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Show me I show you who Jana tulikuwa na sadaka takatifu.
Kuja, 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 kuja. Kuja.
Mheshimiwa
Simama hapo, simama hapo my brother.
hakuweza kufika, lakini
Ulifanya kazi ya maana, watu wangetoka sema tunaenda crusade, angeniambia chairman, mimi nabaki napanga viti, nafanya nini? Ungepata
kama ule mwingine Primary alikuwa
Mwenye mwatura tupige makofi jamani, tupige makofi.
Nilimwalika hapa,
Mungu abariki. Naomba kila mtu akavuke mwaka, tukutane 2025 and may God make our dreams.
Angebakia pange anzie kwa madhabahu, na tulikuwa na yeye hapa, namwambia tumpige makofi jamani.
kazi mzuri, Tuongeze makofi ya wapishi
Na kwa ishara hiyo niko hapa, wacha nipatie shilingi 200
huyo
tujiongezee yetu wenyewe.
And I really want inroads.
Asante.
Mbarikiwe jamani, tupige ofisi yetu makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Show me I show you who Jana tulikuwa na sadaka takatifu, na ndio maana natafuta pesa bwana.
Kuja, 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 kuja. Kuja.
Nipigeni makofi.
Simama hapo my brother.
Yes. Huyo so that we make a network of young men who can Pastor, I really want inroads.
Tujiongezee yetu wenyewe.
Pastors,
Asante.
Mbarikiwe jamani, tupige ofisi yetu makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja, kuja, kuja.
I show you who the crusade. Jana tulikuwa na sadaka takatifu, the topic was ndio maana natafuta pesa. Nipigeni makofi. We want to send huyo so that we make a network of you wherever you are.
Tujiongezee yetu wenyewe.
Pastor, I really want inroads. Pastors, We would have made
Tujiongeze yetu wenyewe.
Because we would have made because we would have made to be away because we would have
Tujiongeze yetu wenyewe. Tujiongeze yetu wenyewe.
The 114 village meetings, who gave us power to do this, who has again stood with us by sending delegates kwa mkongamano hili. Ninanena baraka juu ya maisha yenu, ya kwamba Mwenyezi Mungu abarikie wengine, anapobariki aanzie kwenu ndiye akuje kwetu, kwa jina la Yesu Kristo. The intercessors, we had 628 confirmed delegates. Hii number, I don't know the last time we had such a number, but nataka kusema ya kwamba I want to thank you because that shows you trusted me. You've trusted me with the leadership of this youth. And that's why mlileta watoto kwa wingi wapate neno. I want to promise you, as long as I'm still alive and as long as I still have the power you've given me to help us to serve you, I will do my best to ensure ya kwamba Vihiga YFP inapanda viwango vingine. Tukisaidiana na nyinyi tutapepea juu tukimtumia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. My office, tafadhali ninaomba mkuje msalimie vijana. Those we work with, it is important that this youth know who you are. Mkikutana huko kwa barabara wajue huyu ndiye nani wetu, in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Lucy Bunyali, Treasurer. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ubuyanzi bube hosi Yesu zihasi abantu beriro mubugirira mwami wetuzi, mwami wetuzi, mwami wetuzi. God is good and all the time. Kwa majina ni Evelyn Mgunda nikiwa recording clerk. Yo mbarikiwe nyote.
Asante Evelyn. Anatoka quarterly gani? Igakala quarterly meeting. Thank you.
Ndebe yetu ya yearly meeting, all pastors and all delegates, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mimi kwangu ni furaha sana na ningependa kuwashukuru all the delegates kwa kutulia kwenyu tangu tuanze hadi wakati huu. Naona tuko salama, nasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na ningependa tena kushukuru all workers who are on the ground with us. Mungu awabariki sana, awaongeze 120 years na mbarikiwe sana.
Isha fika siku ya leo tukiwa katika hali iliyo nzuri.
And I wish all of you a happy Merry Christmas and a happy New Year. Mbarikiwe sana. Emily Martins, Vice Treasurer. Tambiti Quarterly Meeting.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Douglas Msera. Mimi ni Vice Recording Clerk, natoka Magui Quarterly Meeting.
Kwenye kazi hii ama kwenye kongamano hili, kwa ofisi yetu tulijigawa. Mimi nilipewa nafasi ya kusimamia conference upande kwa ofisi yetu. So wakati ambapo tunapata ufanisi kidogo, kalinzi narakwigengela kumbole mbe mulaku abimilanji korore conference ni babure. Labda kuna pahali ambapo tuliweza kukufinya sana sana hakunyuhara, no? Hakunyuhara ndio. Labda kuna pahali ambapo hatukuweza kufanya vizuri, tunaomba mtuwie radhi. Na kuna pahali labda tumefanya vizuri, tunaomba Mungu atupe nguvu ndiposa tuendelee zaidi. Hata hivyo, kama youth tuendelee kushikana pamoja, na nina uhakika kwamba Mungu ataweza kutufanikisha. Shukrani zetu zote kwa wale wote ambao tumeweza kutembea na wao. Mungu atubariki tunapoingia mwaka wa 2025. Tunawaombea amani na baraka za Mwenyezi Mungu. Merry Christmas and a Happy New Year.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Tenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Oh, ametuokoa huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Oh, ametubariki huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Our main speaker, presider, ofisi yetu ya yearly meeting, all pastors, praise and worship, and all the delegates. Good morning. God is good and all the time. Shukrani zangu za kwanza tunamrudishia Mungu kwa kutufanikisha huu mkutano umekuwa successful, tunasema ni asanti. Ningependa kuchukua nafasi hii pia kushukuru watu wote wa Liamagare. Mungu awabariki, Mungu ajibu maombi yenu kwa yale yote mazuri ambayo mmetutendea, mmetulinda hapa hadi siku ya leo, tunasema ni asante. Napenda kushukuru pia delegates wote, asante kwa uvumilivu wenu. Tunaweza kuwa tumefail mahali pamoja ama mahali pawili, but tunaomba mtupe chance, next time we'll do better. Evalistas Mataga, Vice Chair.
Pigieni Vice Chair wangu makofi. Madam Evalistas, may God do you well. May God bless you so much. Mwishowe siiti mtu mwingine. Nataka nishukuru wale wote. Nataka nishukuru kijana aitwaye Benbela kutoka Mbihi, Odondo kutoka Ideleri, the head girls and the head boys and the timekeepers who have been making us move here and there in success. May God bless you so much. Tuwapigie makofi pia hao wametusaidia. Receive our appreciation in the name of God. The following quarterly meetings. Wakati tulikuja hapa tulikuwa na shida ya vyombo, Liamagare wametusaidia their public address because the yearly meeting yetu iko na shida na ndio maana tunatoa sadaka takatifu. Tununue, tuweze kununua. Hizi ni za Liamagare. Hizi ambazo zinaongea vizuri. Hii kubwa ni ya Ideleri quarterly meeting. I want to say Ideleri, thank you so much. Hii ingine tuliendea jana usiku ya Mazigulu quarterly meeting. So that we can have a good service. Tumeombaomba ndiposa tumekuwa na hii service. I want to say youth, we can do better. We can own our own instruments, and that is my goal, my purpose this year. Even as we go for the Christmas in the new year, we must be able to do it. Mtatusupport kufanya hiyo kazi? Mtatusaidia? Thank you so much. God bless you. Nataka nishukuru pia familia moja kwa mji huu.
Ambayo ilifanikisha kuishi kwa main speaker, na hiyo itakuwa kazi ya main speaker kuwaita. Sina mamlaka hayo, lakini wherever you are, may that home be blessed. May you receive God's mighty doings in the name of God. Malimbuko yakitendeka katika ulimwengu wa kiroho, mpokee baraka zenu na miujiza ikatendeke kwa boma hilo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi wenu naitwa Bunere Nicholas Senior, nikiwa kiongozi wenu, na nashukuru kwa kuniamini ya kwamba tutatembea pamoja, na mmeonyesha kwa ishara. Mwenyezi Mungu awatende mema, Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na mwaka mpya mwenye manufaa na ambao uko na furaha tele. But before then, tutakutana general meeting yetu hii December pale Mbihi, pale Magui quarterly meeting. Alafu 31st December tulitoa tukapeana kwa quarterly meetings. Tunaenda competition, it is called a youth day. Tutakuwa pale Kidundu meeting house ambapo tutacompete, and each quarterly meeting must present an item. It is a must. Na usipoleta, wacha sasa niwaambie ukweli, mtatoa faini ya 2,000. Sababu hizo nyimbo tunapea, tumetumia pesa ya vijana walichanga kwa envelopes. We cannot use 10,000 plus to make songs na tusiimbe. Hiyo ni kama bodoke uvwana na si mzuri. Bwana asifiwe. Haya, nataka nichukue sasa muda huu. All pastors ambao wamefika wafanye hivi. Though I'm sure the general superintendent is around, I'm not overstepping on your power. Just in the little I have, I want them to appreciate them. They came. Kwa niaba yao, mimi nataka kukaribisha mamangu